Vyama vya ushirika nchini Patrick Kilemi amevitaka vyama vya ushirika kutoka maeneo ya Pwani kuwekeza katika sekta ya uchumi wa bahari, akisema kutasaidia kuongeza mapato ya wavuvi, kutoa ajira zaidi kwa vijana. Akizungumza katika kongamano la wanachama wa chama cha ushirika cha bandari mjini Mombasa, Kilemi pia amesema kuwa makundi zaidi ya 20,000 yametuma maombi ya mkopo tangu kuzinduliwa kwa awamu ya pili ya hazina ya Hasla na Rais William Ruto siku ya Madaraka. Francis Mtalaki ni mwenye kutupasha mengi zaidi.
Thank you and God bless you.
Ni katika kongamano la chama cha ushirika cha bandari kaunti ya Mombasa, ambapo katibu katika wizara ya vyama vya ushirika na biashara ndogo nchini Patrick Kilemi alitoa changamoto kwa vyama vya ushirika kutoka Pwani kuwekeza katika sekta ya uchumi wa bahari na maziwa, akisema manufaa ya sekta hiyo yatabadilisha maendeleo Pwani na kuhakikisha sekta ya uvuvi imeimarika.
The beach management units as an opportunity to aggregate them into cooperatives. If we aggregate these people into cooperatives, then we can have some common board, some common bed, may it be the boats, may it be the cooling system, so that we harness and remove anxiety they have when they come from the oceans with their catch. They in a hurry to sell.
Because most of the resources that will be coming from national government to coast region will be geared towards blue economy. And if you are in that industry, chances are your business will grow.
Kilemi amesisitiza kuwa serikali inalenga kuwekeza zaidi katika sekta ya uchumi wa bahari na maziwa, kwani maelfu ya ajira zinaweza kupatikana na kupunguza ukosefu wa kazi pamoja na kuhakikisha kuwa vijana wamepata mikopo na kujikimu kimaisha kupitia biashara.
And if you look at that value chain, they are not gaining much from their proceeds. So there is a very high potential in the blue economy, because even if you look at the world over now, the future, the economic prospects are very high in the blue economy. So that then calls for Kenya, especially on the coast region and even in the Lake Victoria, to invest so much in the blue economy.
Viongozi hao wametaka vyama vya ushirika na makundi yaliyo chini yao kukumbatia hazina ya Hasla, kwani zaidi ya makundi 20,000 yametuma maombi ya mkopo wa kati ya shilingi 20,000 na milioni 1 tangu kuzinduliwa rasmi na Rais William Ruto mnamo Juni mosi, 4,000 kati ya makundi hayo wakipokea mkopo.
What is your challenge? They say challenge is capital. Now, the capital challenge is no longer there if your capital requirement is less than a million.
Make sure that you support one another to ensure that money is returned so that tomorrow you can borrow more to expand your development horizon.
The SACCOs already have structures where they are able to know, because the basic business of the SACCOs are savings and credit. So in terms of monitoring the credit for the lower cadre of people, it is very much better for the SACCOs. And when we partner with the government, even for us, this is going to increase our loan portfolio in the sense that once we give these people the loans, then they'll be able now to even service, yes, they service the loans as they do their businesses. You know, we are interlinked. They will be also increasing their savings.
Licha ya panda shuka za uchumi, vyama vya ushirika vimeelezea matumaini ya Wakenya kuendelea kuweka akiba ili kujikimu kwa siku za baadaye. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.